Ruto amepanic. Ruto ameenda to panic mode. Ni kwa nini? The former president ambaye alikuwa ni boss wake William Ruto, wakati enzi hizo Ruto alikuwa ni deputy president. I'm talking about the former president Uhuru Kenyatta. Now, tunajua kwamba Rigathi Gachagua pia alikuwa deputy president wake William Ruto. Kuna kizungumkuti ambacho kimetokea na kuonyesha kwamba kidogo kimeweza kufanya Rais William Ruto aende into panic mode, kwa sababu the former president Uhuru Kenyatta ameamka na kumtetea ama kumdefend Rigathi Gachagua, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameonekana wanatumia mitandao vibaya, ama wakipewa mic wanatumia hiyo mic kumtusi ama kumcriticize Rigathi Gachagua. Now here is the big question. Why is the former president Uhuru Kenyatta defending Rigathi Gachagua? Ni kwa nini rais mstaafu Uhuru Kenyatta anamtetea ama anampigania Rigathi Gachagua, ilhali tunajua kwamba kuna tetezi ambazo zilikuwa kusemekana kwamba Rigathi Gachagua alihusika kwa kuharibu mali yake Uhuru Kenyatta. Tunajua kwamba kuna mbuzi na kondoo zake Uhuru Kenyatta ambazo watu walienda wakafahamia na wakafanya maafa pale. Kuna farm yake iliweza kufahamiwa na vitu vingi sana. Why is Uhuru Kenyatta defending Rigathi Gachagua? Now, niliona kwamba kuna post fulani niliona kwenye mtandao wa kijamii wakisema kwamba Rigathi Gachagua is a fighter, na huenda ikawa ndo sababu kuu Uhuru Kenyatta anamtetea Rigathi Gachagua. Ukiangalia kwamba Rigathi ameonekana ni mtu anatetea jamii ya Wakikuyu sana, na kwa sasa huenda tukasema kwamba Wakikuyu hawana kingpin ambaye ni mtu anaweza akawa represent mahali fulani na kusema kwamba I represent the Kikuyu community. Like we know from the Luo community tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa ama tulikuwa na the former prime minister Raila Odinga ambaye aliweza kuaga dunia. He was the kingpin from the Luo community. From the Kisii community tunajua kwamba some people say it's Freddy Matiang'i, na wengine wanasema ni Simba Arati, but people know that Freddy Matiang'i right now is the kingpin from the Kisii community. Tukienda pale Ukambani tunajua kwamba Kalonzo Musyoka yeye ndio msemaji wa jamii ya Wakikuyu ya Wakamba. So tukiangalia kutoka jamii ya Wakikuyu ni kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye ameonekana kwamba ndo msemaji wa hiyo jamii. Na sasa the fact that Uhuru Kenyatta alikuja na kumtetea na kusema kwamba kuna wale watu ambao wanamcriticize kwenye mitandao, wakipewa mic wanaongea vibaya kumhusu Rigathi Gachagua. Amesema kwamba pia hao watu ni baadhi ya watu ambao wanaegemea kana kwamba wanasapoti chama cha Jubilee, ilhali wanatumia chama hicho kumkejeli Rigathi Gachagua. So amesimama na kusema kwamba stop that those nonsense, kwamba you use my party to criticize Rigathi Gachagua. Na watu ambao ni wale wadadisi wa kisiasa na Wakenya wengi wameona kwamba hilo jambo kidogo limeweza kupeleka uoga fulani kwenda kambi yake ya Ruto ambayo inaitwa ni UDA, Kenya Kwanza ukipenda, ama vitu vingine vingi vile watu wanasema kwamba the broad based government. So ni kama kuna hiyo the broad based government imeenda into panic mode kwa sababu wameona the former president ameweza kumsupport Rigathi Gachagua, ambao watu walikuwa wanadhani kwamba these two people from the mountain they will never come together, like hawa watu wawili kutoka pale Mlima Kenya, I'm talking about Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua, hawatawahi elewana hata siku moja. So vile wadadisi wa kisiasa wanasema kwamba Rigathi Gachagua is a fighter. Now this is a clear picture that maybe ndo sababu kuu Uhuru Kenyatta ameona kwamba jamii ya Wakikuyu huenda hapa mbele ikakosa mtu ambaye anaweza akawa represent, ama itaweza ika take time kupata mtu anayekuwa ni fighter wa kupigania hii jamii ya Wakikuyu. So ni kidogo kuna ile process inaonekana kwamba kuna ule urejeo, yani hawa wawili kidogo ile relationship yao huenda ikakuwa renewed na wakaja wakawa kitu kimoja, ambapo tumeona kwamba kidogo watafanya ile jambo tunaita reconciliation, yani wakaja pamoja na wakafikiria vile wataweza kushikana na Wana vile watapeleka hiyo jamii ya Wakikuyu mbele. Cha pili ni kwamba unajua the United Opposition kidogo wanasema kwamba the Jubilee Party is outside the United Opposition. So the former president kuonekana kidogo anamtetea Rigathi Gachagua, huenda ni mbinu fulani anatumika ama ni mbinu fulani inaonyesha kwamba he wants the relationship between the Jubilee Party and the United Opposition iwe kwamba inakoma. Like we know very well that Fred Matiang'i yeye ameteuliwa kuwa the flag bearer wa 2027 kuwania kiti cha urais kupitia chama cha Jubilee. Lakini sasa swali ni je, watamkubalia Fred Matiang'i akawa kama yeye ndo the flag bearer wa the United Opposition kuwania urais hapa nchini Kenya au vipi? Na kuna tetezi mingi wanasema kwamba huenda wakamchagua Kalonzo Musyoka, pande ingine Justin Muturi akapewa ile support kutoka kwa Rigathi Gachagua, na tunajua kwamba Rigathi Gachagua he supports JP Muturi sana, akisema kwamba this person ni ule mtu anajua kupiga kazi, ni mtu yuko very strict na ni mtu aweza akaentertain yale mambo ambayo hayafurahishi wa Kenya. So as of now we know very well that the former president Uhuru Kenyatta ameweza kumdefend Rigathi Gachagua na kusema kwamba those people criticizing Gachagua should stop immediately with immediate effect, kwamba stop those nonsense. This is the Republic Watch. Thank you for watching this video, na mimi nimeshukuru sana. Please, if you never subscribe to this channel, hit that subscription button or button, tusonge mbele hiyo decide. Call me Lamge Konge. Let's meet on the next episode.